Wa Media Day ya klabu hiyo juu ya hatima yake na kule ambako amekuwa akihusishwa zaidi kutaka kurejea.
Mimi sina tatizo na rais. Watu tu wanakuza mambo, lakini sina tatizo na rais kabisa. Mbona nishauri vitu vingi na watu wasitokijua kwamba mimi naongea naye, unajua. Naongea naye vitu vingi sana na nishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna watu tu wengine wanakuza mambo kwamba bwana Fei ana tatizo sana na rais hivi na hivi, lakini mimi sina tatizo na rais kabisa. Au nikuonyeshe message ambazo naongea naye, nitakuonyesha, au nikuonyeshe jinsi ambavyo tunavyoongea, akinipigia simu ni tunaongea vizuri tu, tunaongea vizuri sana tena. Yaani watu wasitokijua tunaongea vizuri sana, hatuna tatizo lolote. Sasa tunaongea kwa sababu mambo hayo mimi na watu wangu ambao wananisimamia. Umeona? Ofa watu wangu walionisimamia wamenijuza kwamba ipo, lakini wewe kwanza fanya kazi yako, ili swala wacha sisi ofa tuijadili, tuipambanie. Kwa hiyo nawaacha wao, kwa mimi watakaponambia nitawaambia mimi nataka kitu gani, lakini ofa sio hiyo tu, kuna ofa nyingi tu. Kwa hiyo si nyingine sisi kuzizungumzia hapa. Mbona mnaambia kama mbona imekuja timu za nje huko, mnaambia Simba na Yanga? Mchezaji unafanya kazi kokote, wewe unafanya kazi kokote. Ikitokea utarudi, ikitokea utaenda Msimbazi, ikitokea utabaki Azam. Kwa hiyo mchezaji unafanya kazi kokote kule.
Na huyo ni mchezaji mwenyewe Feitoto akiweka sawa kabisa, na unasikia wanaongea. Sasa kama yeye anacheza kule na hawa watu wanazungumza, manake kila kitu kinakwenda vizuri. Na Zaka amesema bado ana mkataba wa miaka miwili. Mkataba wa miaka miwili
Miwili kasoro.
Mingi sana. Hans baadaye atakuja kutuambia pia wao nyinyi mnafukunyua huko ndani taarifa hizi za kwamba nataka kuongezwa mkataba zimekaa vipi. Lakini Evans, wakati Fei anatoka Yanga anakwenda huku, taarifa zilikuwepo nyingi sana, unakumbuka eh?
Yes.
Na yeye alisikika akisema hawezi kurudi pale mpaka rais aondoke. Lakini leo anazungumza hivi, kwa maana wanazungumza, anaweza kurudi, anaweza kaenda Simba. Ni kama fukuto limeanza hivi, kule alipo ni kama hayuko sawa hivi, anatamani kuondoka.
Sidhani kama yuko sawa, kwa sababu watu ukimsikiliza anasema zimekuja ofa nyingi. Yaani kwa nini ofa za nje hamzungumzi, mnazungumza Simba na Yanga? Ni kwa sababu mashabiki wetu ndio vitu wanavyotaka kusikia, Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anachofocus nacho ni mpira. Kuna watu wanamsimamia ndo wanaoshughulikia hizo deals, atakapokamilika watamrudia. Kwa hiyo kuna namna naona amebadilika kwenye eneo zima la kujua ni nini anatakiwa kukifanya. Yeye anachotakiwa kufanya ni kucheza mpira. Hizi biashara za nje ya uwanja, kunegotiate deal ambazo ziko Simba, ziko Yanga, sio na wapi wapi, hiyo ni kazi ya watu wanaomsimamia na ndio kitu ambacho pia amekizungumza. Kwa hiyo kama hana furaha ndani ya Azam, tusubiri maamuzi ya wanaomsimamia nini kitatokea.
Hili neno la hana furaha nalipenda.
Sasa inabidi tumpigie pia Ali Kamwe hapa, msemaji, afisa habari wa klabu ya Young African hapa, na kwenye laini yetu ya simu hapa namuona Ali Shaban Kamwe. Ali, habari za asubuhi? Anaona Ali ametoka kwenye line. Ngoja tupige tena simu hapa. Ali, namna gani?